Kuna weza, weza, weza wa ajabu damuni mwa Yesu. Kuna weza, weza, weza wa ajabu damuni mwake. Kuna uzima, kuna uzima, uzima, uzima wa ajabu damuni mwa Yesu. Kuna uzima, uzima, uzima wa ajabu damuni Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Wakati wachukua nafasi, keti. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kama unabarikiwa. Salimia mwenzako, mwambie karibu nyumbani mwa Mungu tena. Mwambie uwe na amani. Mwambie utashinda zaidi ya kushinda. Sema amen. Uko tayari kumsikia Mungu anachosema? Uko tayari Mungu aseme na wewe na akufungue leo? Chukua Biblia yako, daftari yako, twende pamoja. Ni muhimu unapokuja ibadani, tunakuja kujifunza, tumsikie Mungu anachosema. Sema amen. Hebu twende pamoja kwenye neno la Mungu siku ya leo. Kichwa cha somo kinasema maadui watatu wa kanisa. Maadui watatu wa kanisa. Maadui wa kanisa watatu kwa lugha nyingine. Ninapozungumza kanisa, nazungumza mtu yeyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hilo ndilo kanisa. Hebu sema hilo ndilo kanisa. Na tunapozungumza kanisa, tunazungumza mtu ambaye anatembea na Kristo, yuko ndani ya Kristo, amezaliwa mara ya pili. Hebu sema mara ya pili. Kwa hiyo kanisa sio jengo, kanisa sio mabati, kanisa sio udongo, sio chochote. Kanisa ni moyo wa mtu. Alipokuwa anaongea na Petro akamwambia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa lake, alikuwa anamaanisha moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wa mtu ndiko Mungu anapoweka makao. Kwa hiyo kanisa ndio wewe. Sema kanisa ndio mimi. Sema basi kwa sauti, kanisa ndio mimi. Aye, kama naongea na watu ambao wamechoka. Au nifunge ibada niondoke? Mko tayari? Ninaongea na watu ambao wamekuja kukutana na Mungu. Naongea na kanisa au naongea na watu ambao hawako tayari? Hebu kama uko tayari, mpe Yesu heshima zake Bwana. Sema amen kama unabarikiwa. Kwa hiyo tunapozungumza kanisa, tunazungumza juu ya watu ambao wameokoka. Tunazungumza juu ya watu ambao wametoa maisha yao kwa Kristo, wamezaliwa mara ya pili. Maana kuna kuzaliwa kimwili, hiyo ni asili, tuna asili ya dhambi kutoka kwa Adamu. Maana yake tunapozaliwa kimwili, kila binadamu amezaliwa chini ya utawala wa dhambi, na ndio maana ilibidi Yesu aje afe msalabani ili atuzae mara ya pili. Ndio maana alimwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa roho na kwa maji hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe rohoni. Sema lazima niwe rohoni. Maana unaweza ukaishi kimwili, lakini wakati huo ukizaliwa mara ya pili unaishi rohoni. Unaweza ukaona vitu rohoni, unaweza ukatembea kama baba yake alivyo. Kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na mwili ni mwili. Lakini ninachopenda, ukizaliwa rohoni utaishinda dunia, utashinda mapepo, utashinda wachawi, utashinda mnyamkela, utashinda magonjwa. Naongea na mtu aliyezaliwa rohoni, anayesema leo nashinda, anayesema leo nashinda. Ninakutamkia uzaliwe mara ya pili tena. Sema amina kama unabarikiwa. Yaani kama utazaliwa mara ya pili ni ngumu sana kuona ufalme wa Mungu. Ni ngumu sana kupokea matokeo katika ulimwengu wa roho. Ni muhimu kuzaliwa mara ya pili. Nisaidie kumuuliza mwenzako, mwambie umeokoka wewe. Nimesema muulize mwenzako, mwambie umeokoka wewe. Mwambie umezaliwa mara ya pili. Hiyo sauti mbona ndogo?
Umezaliwa mara ya
Mwambie umezaliwa mara ya pili.
Umezaliwa mara ya pili.
Muulize, mwambie umezaliwa mara ya pili.
Umezaliwa mara ya pili.
Mwambie Yamkini umekuja kuchukua miujiza, lakini miujiza namba moja ni kuzaliwa mara ya kwanza.
Amen.
Sema basi amina kama unabarikiwa.
Amina.
Gusa mwenzako mwambie lazima nizaliwe mara ya pili.
Lazima nizaliwe mara ya pili.
Kwa hiyo leo nataka nizungumze maadui watatu wa kanisa. Paulo anaweka wazi katika kitabu cha Waefeso 6:10. Mtu mmoja anisomee kitabu cha Waefeso 6:10. Sitamani mtu anayekuja hapa kimwili, natamani mtu anayekuja rohoni. Sema amen. Maana ukija kimwili utakuja kimazoea. Hebu sema kimazoea. Lakini ukija rohoni, ukifika hapo unachota miujiza, unaondoka. Maana unakutana na Bwana wa miujiza. Sema amen. Hebu nisomee chapa. Moja kuna aliyofungua chapa. Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10. Biblia inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Hatimaye mzidi kuwa hodari.
Hebu sema hatimaye mzidi kuwa hodari.
Hatimaye mzidi kuwa hodari.
Tuseme kwa sauti, hatimaye mzidi kuwa hodari.
Hatimaye mzidi kuwa hodari.
Neno hodari ni yaani Paulo anapozungumza, anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari, haongei kimwili, ni neno la rohoni. Kwa kuitwa hatimaye uzidi kuwa hodari, unatakiwa uwe ngangari, usimame vizuri kiroho. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Soma chini yake, akasemaje tena?
Katika Bwana na katika uwezo wa nguvu.
Katika Bwana, si katika dunia. Katika nini?
Katika Bwana na katika uwezo
Katika Bwana na katika uwezo. Hebu sema uweza. Hebu sema uweza. Sema basi uweza.
uweza.
Alafu
Vaeni silaha zote za Mungu.
vaa silaha. Wangapi leo wako tayari kuvaa silaha za rohoni?
Amen.
Kumbe kuna silaha tunatakiwa tuwe nazo.
Amina.
Ijapokuwa tunaishi duniani, tunatembea kama ambavyo namuona askari wa dunia amebeba bunduki, amebeba sime. Katika ulimwengu wa roho tukiokoka, ndani yetu kuna panga zinawekwa, ndani yetu kuna silaha zinawekwa, ndani yetu kuna uwezo unawekwa. Hivi sijui naongea na watu ambao wameokoka na wako tayari kupokea silaha za ulimwengu wa roho. Hebu sema napokea silaha za ulimwengu wa roho.
Amina. Napokea silaha za ulimwengu wa roho.
Mtoto yeyote anapozaliwa kwenye familia lazima ajue kubeba haki zake, lazima ajue haki zake na lazima abebe silaha. Unapozaliwa katika ufalme wa Mungu lazima ujue ufalme wa baba yako na lazima utembee na silaha. Maana unapozaliwa tayari una maadui, unapookoka tayari una maadui, unapokuja kwa Kristo maadui ni wengi. Unatakiwa utembee, uwe jasiri, uwe imara, uwe hodari, uvae silaha za rohoni. Kila anayetumwa akutane na nguvu ndani yako. Mmoja asema napokea nguvu za rohoni.
Napokea nguvu za rohoni.
Anasema hatimaye mzidi mvae nini?
Vaeni silaha zote
Vaa silaha za nini?
za Mungu mpate kuweza kuzipigana hila za shetani.
Pate kuweza kuzipinga ila za nini jamani?
Za shetani.
Za shetani. Kumbe kuna ila za shetani, na uwezi ukapambana ukashinda bila nguvu za rohoni. Lazima uwe na silaha. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Mtu mmoja alitumia mapepo siku moja usiku, akakutwa anaomba. Wale watu wale maagent walioenda kupambana naye wanakuja kukamatwa, waliropoka wakasema yule mtu akitamka kitu ni moto unatoka kwenye vinywa, ni moto unatoka kwenye vinywa. Why? Kuna silaha zinakuwa ndani. Nachotamani leo uzaliwe mara ya pili kama hujazaliwa, na kama umezaliwa leo naongeza nguvu ndani yako ili fire ziongezeke.
Yeah.
Vaa silaha za rohoni. Nataka tukamilike hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema basi amina kama unabarikiwa.
Amina.
Endelea kidogo.
Kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu, yani sisi hatupambani kimwili, yani hatuendi kupigana na watu kimwili.
sisi si juu ya damu na nyama.
Ndio maana tukiokoka na mikono inaokoka. Ndio maana maadui akipambana na sisi tunamwambia wewe pambana nasi, tunamkabidhi Mungu wetu. Unapopambana na sisi kimwili, tunaye mahakama kuu, tunaongea na Mungu iliyo hai. Alafu Mungu atasijui kama anaongea na mtu anayenisikiliza mahali hapa.
Amina.
Ndio maana waliozaliwa mara ya pili, waliookoka, wewe weka vikao juu yao, wewe waseme, wewe watenge, wewe wakatae, wao watengwagi Bwana. Wanasema na mbingu, wanasema na baba yao, na baba yao anajibu. Natamka kinabii, hautatengwa, hauta.
Amen.
Maliza.
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza.
Bali ni juu ya falme. Vita hatupambani. Ukiona mtu anapambana wewe usipambane naye. Elewa nyuma yake kuna ufalme. Ukiona mtu anakuwekea vikao usipambane naye. Elewa nyuma yake kuna ufalme. Usipambane na wanaopambana na wewe. Pambana na roho zilizo nyuma ya mtu. Maana ukishinda hizo roho umeshinda wanadamu.
Hapa.
Amina.
Kuna watu wanaelewa mahali hapa.
Amen.
Ukitembea rohoni, kuna watu watakuwa na kuogopa.
Amina.
Maanake binadamu hawana shida, shida ni mapepo na majini na madhabahu zilizo nyuma yao ndio zinazowasukuma ili wapambane na wewe. Ukishughulikia roho, wanadamu watakuogopa wenyewe, watakuacha wenyewe, watakupigia saluti wenyewe. Why? Wewe ni bouncer rohoni na kimwili pia ni bouncer. Ninakutamkia, pokea nguvu ya rohoni.
I receive.
Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Hodari ni mtu shujaa.
Amina.
Kuna watu hapa ni mashujaa.
Amen.
Ninaongea na watu mashujaa hapa.
Amina.
Ninaongea na watu ambao hawajaja kutania, ndani yao wanatamani neno moja lenye mamlaka. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Twende tutembee taratibu.
Amen.
Mwambie mwenzako unahitaji silaha za rohoni,
Unahitaji silaha za rohoni?
sio mwilini. Hatuko mwilini, tuko rohoni. Tuko nini?
Rohoni.
Maisha ya mwanadamu yanaanza katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Chochote ukiona mtu amekuwa kichaa, amekuwa mgonjwa, amekufa, yanaanza katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Hello?
Amen.
Uko tayari?
Amina.
Mwambie mwenzako acha utani.
Acha utani.
Nguvu za giza zinakamatwa leo.
Nguvu za giza zinakamatwa leo.
Hello?
Amen.
Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini jamani? Wa roho. Andiko hili linatupa ufunuo na mbinu kuwa tunayo vita, na vita hizi inatakiwa watu wawe na ufahamu wa kutosha wa neno la Mungu. Andiko hili linatukumbusha kuwa ni jambo, linatukumbusha jambo la kwanza kuwa kukosa la kiroho, jambo kubwa la kwanza la kiroho, kukosa ufahamu katika mapambano inagharimu maisha ya mtu. Kukosa ufahamu rohoni, kukosa ufahamu wa kupambana na adui inaweza kugharimu maisha yako yote, inaweza kugharimu maisha yako na ukafa kabisa, ukazikwa. Kwa sababu maadui wa kanisa ni wengi na vita vinakuwa vigumu sana, kwa sababu hata maandiko yalishaweka wazi kwa nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Sasa hivi adui anayetesa kanisa ni mapepo na majini, na haya mapepo yanapita kwa watu, watu wanatesa wengine kupitia nguvu za giza, kupitia nguvu za kichawi, na upendo wa wengi umepoa. Sasa hivi hakuna upendo, mtu asikudanganye. Yule anayesema nakupenda hakupendi. Mimi ninazo taarifa moja tu, ni mmoja tu anakupenda, anaitwa Jesus, anaitwa Roho Mtakatifu. Ni mmoja tu, na umeshatolewa. Nyakati za mwisho upendo wengi utapoa, upendo wa marafiki utapoa. Dunia leo sioni rafiki. Ndio maana siku moja nikakwambia usitengeneze connection ya marafiki, tengeneza connection ya watu ambao watakuwa na wewe. Lakini usiishi duniani ukifikiri unaye rafiki, unaye jirani, unaye mtu yeyote. Wote ni matapeli, wote ni waongo. Rafiki ni moja, anaitwa Yesu.
Amina.
Rafiki ni moja, anaitwa Yesu.
Yesu.
Wote wengine siamini, ila kaa nao, pendana nao, cheka nao, lakini ukweli rafiki wa pekee ni Yesu.
Amen. Amina. Yesu.
Na huyo rafiki wa pekee nataka nikupe leo ili atembee na wewe, ili hao marafiki wengine photocopy wakashughulikiwe katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Hebu sema, ninaye rafiki mmoja tu, anaitwa Yesu.
Ninaye rafiki mmoja tu anaitwa Yesu.
Guse mwenzako mwambie, mpokee rafiki huyu leo ili atembee na wewe, azungumze na yeye.
Pokea rafiki huyo ili atembee na wewe. Amen.
Mazingira haya ni changamoto kwa kanisa, ila tunatumaini na imani kwa Yesu kuwa alisema atalijenga kanisa lake na milango ya kuzimu italishinda. Furaha yangu ni moja, Yesu alishatoa andiko, Yesu alishatoa ahadi kwamba atajenga kanisa ndani yangu, atajenga kanisa ndani yako, hata malango ya kuzimu italishinda. Ninaongea na watu ambao wako rohoni, ninaongea na kanisa la Mungu ambayo limenunuliwa kwa damu na kwa damu ya Tindedali. Naongea na walinzi katika ulimwengu wa roho, naongea na kanisa ambalo watakwenda kuvunja malango ya gereza leo, watavunja makaburi leo. Hebu sema, mimi ndio kanisa.
Ndio kanisa.
Sema, mimi ndio kanisa.
Mimi ndio kanisa. Amen.
Sema, hawataniweza.
Hawataniweza.
Wangapi ni kanisa la Mungu hapa?
Amen.
Mahali pengine Paulo Petro akasema, ninyi ndinyi mawe yaliyo hai. Maana yake wewe ni jiwe kwenye nyumba ya Mungu, tena jiwe lililo hai. Naona mawe yaliyo hai mahali hapa, naona mawe yenye nguvu mahali hapa, Siri, kwani kanisa ndilo chombo kinachotakiwa kufunua siri ya ulimwengu ili dunia ione nuru.
Amina.
Kanisa ndio makimbilio.
Mm.
Kanisa ndio mahali ambapo watu wanatakiwa kuona nuru. Sisi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini?
Mm.
Yesu anasema sisi ndio taa. Tunatakiwa ukiwa kwenye hiyo bomu, ukiwa popote pale, kama kuna wachawi, kama kuna mbwenga, kama kuna chochote, ukisimama pale unamwambia Bwana, mimi ndio kanisa. Kama kuna kanisa la shetani, kama kuna kazi ya Freemason, kama kuna wachawi, ninawanasa kwa hali mahali hapa ili wafe. Nataka mtu mmoja anaenda kusema nakwenda kusimama kama kanisa kumwakilisha Mungu.
Amen.
Hebu sema nakwenda kusimama kumwakilisha Mungu.
Nakwenda kusimama kumwakilisha.
Oh, uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amina.
Nataka niupate watu ambao kuzimu itakuwa inapata shida mchana na usiku kwa ajili yao.
Amen.
Halo?
Amen.
Aina kuu mbili za maadui wa kanisa. Namba moja, kuna maadui wa rohoni. Na hapa leo nitazungumza maadui wa rohoni. Sema wa rohoni.
Wa rohoni.
Lakini namba mbili, kuna maadui wa mwilini. Yaani kuna watu, kuna maadui watakushughulikia wewe kimwili kabisa, lakini wa kuzimu. Lakini pia kuna maadui wa rohoni. Nataka tuangalie maadui wa rohoni wakoje na wako wapi na ni wakina nani hawa. Leo utashangaa kama wamekukamata lazima utoke.
Amina.
Sema lazima nitoke.
Lazima nitoke.
Sema lazima nitoke.
Lazima nitoke.
Tucheki maadui wa kanisa, yani wale wa rohoni. Maadui wa rohoni wanatokana na viumbe visivyoonekana. Eneo hili ni gumu, kwani isiyoonekana, kitu usichokiona ni tatizo kuliko unayemuona. Adui unayemuona kimwili ni rahisi kumshughulikia kuliko adui usiyemuona. Ndio maana watu wengi wanashindwa kushinda, kwa sababu vita vyetu sio vita vya mwili. Tunapambana na maadui wa rohoni. Ndio maana unakuta tunashindwa kwa sababu tunayepambana naye tumuoni. Ndio maana Paulo anatuasa kwamba tuwe katika roho. Tunapokuwa katika roho, maana yake tunaweza kuona viumbe hivi. Na leo naongea na watu ambao wamekuja kuchukua roho, na miili yao itiwe nguvu leo, na macho ya ndani yatiwe nuru leo.
Amen. Amen. Amina.
Mahali pengine Paulo akasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini na wito mkuu tulioitiwa. Kuna kitu Mungu amekuitia, lakini kwa sababu macho ya ndani yamezimwa huoni kitu. Na leo nitakwenda kuomba macho yafunguliwe. Kuna watu wataona vitu ambavyo hawajawahi kuona katika maisha.
Amen.
Kuna watu wataona maadui ambao hawajawahi kuona katika maisha. Kuna watu, kuna kazi zitaonekana ambayo hujawahi kuona.
Amen.
Why? Zimezimwa macho ya rohoni. Na leo nataka nifungue macho ya rohoni. Mtu mwenye imani aseme amen.
Amina. Amen.
Sema basi amen.
Amen.
Wangapi wanataka macho ya kuona? Na unaamini utaona?
Amen. Amina.
Uone uzima wako, uone ndoa yako, uone heshima yako, uone kila kitu kilichozuiliwa kikija.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Unaelewa vizuri? Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho, tusome kitabu cha Wakorintho wa pili.
Amen.
Unanielewa vizuri? Lazima nikufundishe kwanza ndio niombe. Hello? Hello? Hatuwezi kufanya maajabu isipokuwa tumesema kwanza neno la Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 4:16 hadi 18. Kuna mtu amepata nisome cha? Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 18 hadi 16 hadi 18. Umepata?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma mwanangu.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje.
Kwa hiyo hatulegei. Umeona sasa anasema hatulegei. Manake hatufanyi uzembe. Ijapokuwa
Utu wa nje unachakaa.
utu wa nje, ijapokuwa unazeeka mama, unazeeka baba, lakini ndani kwako kunafanywa upya kila siku.
Unachakaa. Amina.
Hivyo naongea na watu hapa mahali hapa.
Amen.
Yaani hata kama kuna mtu anakuona umesogea kiumri, ruhusu Roho Mtakatifu afanye kitu ndani yako.
Amen.
Maana yake mtu wa nje tu ndiye anachoka, lakini ndani uendelee kwa fire. Ndani uwe na moto wa ajabu.
Amina.
Ndani sijui kama naongea na watu ambao wananisikiliza mahali hapa.
Amen. Amina.
Mungu hajawahi kusema atatembea tu na vijana sijui na nani. Mungu ni wa wote wenye mwili. Tunapomwamini anakuwa ndani yetu. Ijapokuwa miili yetu inachoka, lakini ndani kunafanywa upya. Hebu sema upya.
Upya. Lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya
Utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku kwa siku.
siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi,
Dhiki yetu Ni nyepesi
iliyo ya muda wa kitambo tu,
iliyo ya muda ya
yatufanyia utukufu wa milele.
yatufanyia utukufu. Maanake vitu unavyopitia ni ya kitambo tu, majaribu unayopitia ni ya kitambo tu.
Amina.
Hivi naongea na watu mahali hapa, hata kama wamekuloga wakakuzuia ni ya kitambo tu.
Amina. Amen.
Tena uwatangazie, sitadumu kwenye hayo mapito, napita mahali hapa, sidumu mahali hapa. Hebu sema sitadumu kwenye hili tatizo.
Sitadumu kwenye hili tatizo.
Jisemee, sema sitadumu kwenye hili tatizo.
Sitadumu kwenye hili tatizo.
Paulo anasema yatufanyia. Na nikwambie mwanangu, kuna majaribu mengine yanakuja, unaona kwamba nakwenda kufa na sitaishi. Wacha nikwambie, kuna majaribu mengine yanakuja ili maadui zako waibishwe mbele, ili uone heshima ambayo hujawahi kuona. Nikasema juzi, kuna vita inakuja, wakati mwingine usikemee kusema shindwa majaribu, shindwa majaribu. Kabla hujakemea muulize Mungu, yamkini hayo majaribu yamekuja ili yakupeleke kwenye viwango vya heshima. Ili ninatamka kwa jina la Yesu, kuna mapito unapitia, ni Mungu ameruhusu yaje ili akupeleke kwenye heshima. Kuna madeni yameruhusiwa na huyo shetani, usimuone shetani, muone Bwana. Kuna majirani wamekuinukia, usiwaone, muone Bwana. Kuna watu wanakukataa, usiwaone, muone Bwana, ili Bwana akupeleke viwango vya baraka. Na unajua Bwana atakapokuwa anakuinua, walikucheka, wamekudharau, wamekushusha mpaka chini. Bwana atakapokuwa anakuinua, watasema yule tuliyemkataa, yule kule anainuka, yule kule ameenda, ameenda, ameenda.
Amina, amina.
Ya. Natamani mtu mmoja apige kelele aseme leo nikinguruma kuzimu iharibike. Ninatangaza waliokutangazia mazishi itageuka, itakuwa mazishi ni ya kwao. Ninatangaza mapepo yaliyotuma kuleta roho ya chuma, ulete magonjwa, narudisha kwao waliotuma. Wewe utaishi katika jina la Yesu, utatimiza kusudi la Mungu aliye hai.
Amen. Amina, amina.
Guse mwenzako mwambie ashi mtu hapa in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Una haki ya kuishi, una haki ya kuwa mtu, una haki ya kufurahia dunia, una haki ya kunenepa, una haki ya kujenga, una haki ya kuishi miaka iliyopangwa na Bwana. Ninakutamkia ni haki yako, receive it, pokea, inawezekana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanafunguliwa wakati nahubiri hivi. Kuna watu wanawekwa huru wakati nahubiri hivi.
Amina.
Kuna watu milango inafunguka walikotoka nikiwa nahubiri hivi. Nasema kuna watu nikiwa nahubiri hivi nasikia anga zao zinafunguka. Maadui zao wanapata vichapo nikiwa nahubiri hivi. Ninatamka kama una imani, malaika wanakwenda kufanya kazi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unaelewa mtu wa Mungu?
Amina.
Ukisoma mstari wa 18 kama sijakosea, anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwani vinavyoonekana ni vya muda. Sasa hivi vitu unavyoviona vimekukabili ni vya muda.
Amina.
Kuna vingi katika ulimwengu wa roho ambavyo huvioni wewe, ambavyo ndio Mungu amekupangia.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amina.
Miaka ulionao sasa hivi unaona hiyo ndio umefika, maono yako imefika. Lakini kuna miaka mingine Bwana ameshaandaa miaka ya heshima, miaka ya baraka. Usiangalie vinavyoonekana, tafuta visivyoonekana. Na ni kwa sababu kuna roho zimejificha uoni, leo nakupa roho kavione ili uweze kupenya katika ulimwengu wa roho. Natamka kinabii yawe ndani yako in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Shida inayolitesa kanisa, tunapambana na adui tusiyemuona.
Amen.
Hakuna kitu kigumu kama kupambana na adui usiyemuona, kwa sababu watu wanaosema ni wa Mungu hawana macho ya rohoni, wanapambana tu, hawajui nani wanapambana na mtu gani, hawajui uwezo wa silaha alionao huyo mtu, hawajui. Ukishamjua adui wako utajua na uwezo alionao. Ndio maana mtu ambaye anakutesa, ndio maana niseme jambo hili, hakuna mtu atakutesa mpaka amejua siri ya nguvu zako nini. Ndio maana mwanangu nikwambie, usipende sana kujiachia kwa watu walio karibu na wewe.
Kabisa.
Usipende sana hata kama ni kaka yako, hata kama ni ndugu yako, usipende sana kushoboka shoboka. Maana kuna watu wengine wanakuja mbele yako, hawaji kwa nia nzuri, wanakuja kuongea na wewe, wanakuja kama wapelelezi ili wajue siri ya nguvu zako, wajue siri ya maisha yako, wajue nguvu zilizopo. Wakishajua wanakutema. Ngoja nikupe siri. Hujawahi Wala chochote, hamna lolote. Ndipo vita inapoanziaga. Lakini kabla mtu hajakujua, sio rahisi sana pambana na wewe. Anajua ninaweza nikapambana na huyu mtu, yamkini anazo, yamkini nguvu zake ni nyingi. Wacha nikwambie, Bwana akufiche maadui zako wasijue siri zako. Bwana akufiche wasijue. Hebu sema hawatanijua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Narudia tena, kuwa makini na kila mtu anayekuja mbele yako. Sio kila anayekuja mbele yako anakutakia mema. Sio kila anayekuchekea anakutakia mema. Sio kila anayekuja kukuomba ushauri anakutakia mema. Wengine ni wapelelezi wa maisha yako. Wengine ni wapelelezi wa kuangalia mpaka unakalia kiti cha namna gani. Wengine ni wapelelezi mpaka wanataka kujua kitandani kwako umetandika nini, ili wakapata cha kusema mitaani. Wakati mwingine jifunze sana, anayekuja mbele yako mwangalie kwa jicho la pili. Anayetafuta urafiki na wewe mwangalie kwa jicho la pili. Usipende kushoboka ovyo ovyo. Sometimes wafungie maadui, sometimes wajue siri zao. Nakupa akili za kichungaji ziwe ndani yako, maadui zako wasikukamate katika jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Sema hawatanijua.
Hawatanijua.
Unasema baba, unasema ukisoma kitabu cha Zaburi, siku moja Daudi akasema, wasiri zangu wamenigeuka. Maana yake watu ambao alikuwa karibu nao wamemgeuka, wanamsema mitaani kumbomoa. Leo hii watu ambao wamekuwa baraka kwenye maisha yako, unakuta ni watu ambao uliwasaidia, uliwatia moyo, walikuwa baraka kwako, leo ndo wamegeuka, ndio wameiba kwenye maisha yako. Lakini kama Mungu wangu aishivyo na umefika hapa, moto unageuka, kiti kinageuka, vita vinageuka, nageuza vita malangoni, sawa sawa na kitabu cha Mithali anavyosema, wenye haki ni wajasiri kama simba, hawataogopa kusema na adui langoni. Nageuza vita malangoni, nageuza vita malangoni. Vita walioelekeza kwako igeuke iende kwao. Sema kila vita walionipangia leo nageuza iende kwao.
Kila vita geuza iende kwao.
Kila vita iliyopangwa juu yangu leo nageuza iende kwao.
Vita iliyopangwa geuza iende kwao.
Vita ya magonjwa, vita ya kukataliwa, vita ya kuchanganywa, vita ya kuachwa, vita ya laana, leo nageuza vita irudi kwa maadui. Walichonipangia hakitatimia, hakitafanikiwa. In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba, hawataogopa kusema na adui langoni.
Yeah. Amina.
Kuna maadui wamekaa kwenye malango yako, malango ya ndoa, malango ya uchumi, malango ya watoto. Wewe wajui, kwa sababu huna macho ya rohoni, ndio haiwezekani maisha yako ikwame. Lazima kuna sababu, lazima kuna sababu.
Amen. Amina.
Ukiona vitu haviendi, kuna sababu.
Yeah.
Ukiona magonjwa imeanza katika, kuna sababu. Ukiona heshima imepotea, kuna sababu. Natangaza hizo sababu ndio nashughulikia leo. Mungu wangu akatendee. Hajachelewa, Bwana atafanya kitu kipya.
Amina, amina.
Sema hajachelewa, atafanya kitu kipya. Hajachelewa, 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 yuko njiani. Hajachelewa, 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 yuko njiani. Hajachelewa, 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 yuko njiani. Hajachelewa, hajachelewa. Imba basi. Hajachelewa, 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 yuko njiani. Hajachelewa, hajachelewa, na afya yako. Hajachelewa, hajachelewa, yuko njiani. Hajachelewa. Imba basi kwa sauti. Familia yako haijachelewa, haijachelewa, yuko njiani. Imba basi.
Njiani. Hajachelewa, hajachelewa. Oh, na mume wako na mke wako hajachelewa, yuko njiani. Hajachelewa, hajachelewa. Oh. Kwa Yesu makofi kama unaamini hajachelewa. Kwa Yesu heshima zake kama unaamini hajachelewa. Nisaidie kumgusa mwenzako, mwambie hujachelewa.
Hujachelewa.
Tena umefika hapa, mwambie yanakuja sasa hivi unachotaka, haijachelewa. Mimi namwamini Mungu.
Amen.
Namwamini Mungu.
Amen.
Namwamini Mungu.
Amen.
Namwamini Mungu.
Amen.
Kwamba hakuna lisilowezekana kwake.
Amen.
Na leo kila aliyekuja hapa lazima akakutana na mahitaji yake.
Amen.
Lazima.
Amina.
Hebu sema lazima.
Lazima.
Hebu sema lazima.
Lazima.
Woohoo!
Amen.
Ndio maana tulegei sisi. Hata vita ikisimama tunapambana.
Amen.
Tena kuna Davis, kuna dada alinitumia message iko hapa. Tamani leo kusoma lakini muda umeruhusu. Akanitumia message akasema watu wanakupiga lakini sisi hatutaacha madhabahu ya Alfa na Omega. Hapo ndiko tulikomwona Mungu. Akasema kuna watu uliwatabiria wamepona, wengine wameenda kuwekwa kwenye vikao. Kwenye boma walikuwa wanawekwa vikao. Lakini mtumishi, siachi hiyo madhabahu, waweke vikao wasiweke, siachi. Hapo ndiko nimemwona Bwana.
Amen.
Nikamuuliza swali la kizushi, watu wananiitaje mimi? Akasema wanaita Elisha ni mshirikina, Elisha ni mchawi, achani naye. Nikamuuliza nikasema ni watu ambao unakutana nao barabarani baba sometime, nawajua mimi na sihitaji kujua mimi, na sihitaji waniambie mimi, nahitaji kujua mmoja anayenipenda, nahitaji kujua mmoja. Mwanangu wakuite mchawi wasikuite. Tena ukiitwa, ngoja nikwambie, tena ukiitwa mchawi sema yes, niko level ya juu.
Yes.
Kama mikono sema niko level ya juu.
Niko level ya juu.
Na niliwahi kukuambia siku moja, usirizike katika maisha mpaka umeitwa mchawi.
Amen.
Ukiona unaitwa mchawi, elewa wamekujaribu, vitu vyao vikagonga mwamba. Aya, angalia huyo, nasema hivi, usirizike kwenye maisha mpaka wamesema huyu mama ni mchawi, haka katoto ni kachawi, huyu baba ni kachawi. Ukishasikia hivyo usilie, sema asante Bwana, maana umeniona. Tena usiumie tena, kama unaweza kwenda kushukuru, kashukuru Bwana, mwambie nimekuja kushukuru Bwana, maana nimeitwa mchawi, maana nimewazidi wachawi zaidi ya wachawi.
Amen.
Na ni kweli wewe ni mchawi, maana uliye naye ameshinda wachawi wote.
Yes.
Kristo uliye naye anavunja ngome zote. Na kutamkia mwanangu, nenda kawatesa wachawi mpaka wakuite wewe ni mchawi. Hivi kuna watu wananielewa mahali hapa?
Amen.
Ninaona upako ndani yangu.
Yes.
Ninaona watu ambao leo si wa kawaida. Ninaona watu ambao leo watafunguliwa. Ninaona leo watu ambao hawatarudi na magonjwa. Ninaona watu ambao watakwenda kusimama kama wafalme kwenye familia. Ninaona mtu ambaye atakwenda kupandisha rangi ya juu kwenye eneo aliyopo. Nasema hivi, receive, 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 receive. Receive, receive in the mighty saidia huyo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mikono yote iliyokamatwa inaachiliwa. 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 Hakuna nguvu itakayosimama leo mahali hapa. Lazima zitaharibiwa. Hebu sema fire. Sema fire. Sema fire. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho. Oh. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho. Alitembea Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho. Natamani leo watakaotembea. Oh. Fanya mkono namna hii, fanya namna hii. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Amen.
Amen.
Paulo katika utumishi wake aliona mahali pa kuchangamoto na mahali iliyokuwa inampa shida ya kusonga mbele ni hizi roho ambazo hazionekani kimwili. Aligundua changamoto nyingi kiasi cha kulihimiza kanisa mara kwa mara kuenenda katika roho, kwani kuna athari kubwa kanisa likibaki mwilini. Ndio maana watu wanaenda kanisani wako mwilini, wanaenda kanisani mradi ana jina la kuitwa Sinyati, amebatizwa, yuko kanisani, lakini irizi zinapumua. Ndio maana makanisa mengi watu wako kanisani, lakini kwenda kwa waganga ni kitu cha kawaida. Watu wako kanisani Jumapili, lakini Jumatatu, Jumamosi wamezindika mazindiko kwenye nyumba zao. Ndio maana wachawi wakubwa wanaotesa watu ni watu ambao wako makanisani. Sasa hivi watu